Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni haki yako kujulishwa namna dunia inavyoenda na kuelewa mambo tofauti tofauti. Jambo la msingi, kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, hujachelewa bado, nafasi iko wazi kabisa. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia baada ya kugusa maandishi hayo. Then baada ya kengele hiyo utabonyeza eneo imeandikwa all notification. Baada ya hapo utakuwa unapata taarifa zote zinazopandishwa hewani kupitia YouTube channel yako ya Hatua TV. Lakini mjini Instagram pia tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Huko pia unaweza kukupa updates tofauti tofauti za dunia inavyoenda, habari, burudani, basi na matukio tofauti tofauti unaweza ukajulishwa kupitia ukurasa wetu huo rasmi kabisa wa Hatua TV. Na leo bwana, tumejikita katika ulimwengu wa burudani zaidi, yani entertainment. Tunafahamu ni wengi sakata la Rayvanny pamoja na WCB linazidi kupamba moto na linazidi kuwa kubwa zaidi. Lakini Rayvanny bana hajataka kukaa kinyonge, na kweli Mungu wake amezidi kumuinua zaidi na kumfanya kuwa juu kuliko hata namna ambavyo wengi walifikiria. Unajua ni kila mara mtu anaweza kukuchukulia kawaida kwa kukutizama, mtu anaweza kukuchukulia mtu wa kawaida kwa namna ambavyo unaenenda, lakini na yeye bwana ameamua kujibu indirect, kuwaambia Wasafi kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine nyota yake haizuiliki kirahisi. Nyota yake haiwezi kuzuilika na mwanadamu kwa sababu aliokuwa ameitengeneza ni Mwenyezi Mungu. Tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny amechaguliwa ama ni moja kati ya watu ambao wametajwa kuwania tuzo za United States of America, yani Marekani huko. Ametajwa katika moja ya tuzo ambazo ni maarufu sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare na watu tofauti tofauti juu ya tuzo hizo, lakini pia amejaribu kueleza mambo mbalimbali, na kuna jambo moja ambalo amelieleza ni kama kuwaambia basi Wasafi, hasa wale wanaoizuia nyota yake indirect. Amepost katika Insta story vitu vingi sana, lakini akaposti moja ya screenshot ya Malaika wa Udaku ambaye aliandika hivi kwamba kuizuia nyota ya Rayvanny ni sawa na kuziba mwanga kwa kiganja cha mkono. Nyota hiyo inaendelea, nyota huyo anaendelea kufanya vizuri zaidi na kung'aa kimataifa zaidi. Ndilo ambalo wao wameliandika. Sasa ukija katika kurasa tofauti tofauti, ni kwa nini wameamua kuzungumza hivyo? Ni kutokana na ile kauli ambayo inasemekana Rayvanny anatakiwa kuwalipa Wasafi faini ya shilingi milioni 50 za Kitanzania kwa kosa moja tu la kupanda katika jukwaa la Nandy Festival, kwa maana ya kwamba mkataba wake ulikuwa hamruhusu kabisa kupanda katika jukwaa la namna yoyote ile. Lakini huku kukiendelea na fine, upande mwingine imezidi kuwa moja kati ya vitu vigumu zaidi, ambako wanasema bado issue ambayo inaendelea ni ya Rayvanny bwana, kwamba huwezi kuzuia nyota yake kirahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyota wa Bongo Flava, nikimaanisha Rayvanny Vanny Boy Raymond Mwakyusa, inaendelea kugonga vichwa vya habari kila mara, kila wakati, maeneo tofauti tofauti, na kwa safari hii kahusiana na kutajwa katika kuwania kwenye tuzo za Big Apple 2022 huko New York City, Marekani. Na hii Vanny Boy ambaye yeye anajiita chui mnyama wa porini ametajwa kuwania katika kipengele cha Best Tanzanian Musician. Pia ndiyo msanii pekee kutoka Afrika Mashariki aliyetajwa katika tuzo hizo. Jamaa anazidi kujivunzia tu marekodi. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny mwenyewe ametoa maelekezo ya namna ya kumpigia kura kwenye tuzo hizo, ambazo namna ya kumpigia kura, kwa sababu huyu ni Mtanzania mwenzetu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kumuunga mkono, na hapa basi tunakujulisha namna ya kuweza kumpigia kura ili angalau azidi kurejesha heshima nchini Tanzania. Jinsi ya kupiga kura ni rahisi zaidi, ni hashtag tu ya Rayvanny_Dream Awards kwenye picha ya yeye mwenyewe Rayvanny, na yeye ameeleza mambo kadha wa kadha namna ya kupiga kura. Ngoja nikutafutie ujumbe ambao Rayvanny ameshare na sisi kwa namna ya kumpigia kura, okay? Hii hapa amesema jinsi ya kumpigia kura, weka hashtag tu yenye jina hashtag Rayvanny_Dream Awards kwenye picha yangu katika page hii ambayo ni Big Apple Music Awards Official, au ukiposti hata kwako weka hashtag Rayvanny Dream Awards, ameeleza bwana Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram kama nilivyokujulisha. Lakini hizi tuzo zilianzishwa mnamo mwaka 2007. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwatambua na kutambua pia ubora na kujenga ufahamu mkubwa wa umma kuhusu aina mbalimbali za kitamaduni na za wasanii na watayarishaji wa muziki kutoka pande mbalimbali za dunia. So Rayvanny Vanny Boy ni moja kati ya wasanii ambao wameibuka kutoka ukanda wa Afrika ya Mashariki, ambao wao ni sehemu ya uwakilishi tu wa muziki kutoka Afrika ya Mashariki. Si heshima ndogo na si jambo dogo hata kidogo. Kiuhalisia ni jambo kubwa sana ambalo kwa namna moja ama nyingine linazidi kuitangaza vema zaidi Next Level Music, na ukizingatia saizi haendi kama msanii kutoka recording label ya WCB. Hii ni ishara njema katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Inaonyesha dhahiri kwamba juhudi ambazo Rayvanny amekuwa akizifanya katika kuitangaza Bongo Flava, lakini pia katika kutangaza muziki wake, ni kama dunia tayari imeshaanza kuziona na inamuona mbali zaidi. Kuwekwa kwenye tuzo kama hii si jambo dogo, ni jambo la kujivunia, lakini pia ni jambo ambalo kiuhalisia kila mmoja angetamani kuwa katika tuzo za namna hii. Kila mmoja angetamani kuwa sehemu ya mafanikio haya, lakini bahati imekuwa kwa Rayvanny Vanny Boy ambaye ndiye ameteuliwa kuwania tuzo hizo. Shout out kwake, lakini pia Watanzania, wana Afrika Mashariki, kwa sababu ndiye mwakilishi pekee kutoka Afrika Mashariki. Basi tuungane kwa pamoja kumpigia kura, na ni rahisi sana, ni njia rahisi mno ya kumpigia kura. Just an hashtag tu unaweza ukamfanya Rayvanny Vanny Boy akashinda tuzo hiyo kutoka Big Apple Music Awards. Ni kitu kizuri sana kinachosaidia wenzetu nchini Marekani ama katika mataifa yaliyoendelea ni kuwa na tuzo tofauti tofauti ambazo zinainua vipaji vya wasanii, lakini pia vinawaonyesha wasanii kwamba kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakifanya kazi kubwa, wamekuwa wakifanya kazi ambayo inaonekana, jamii inawatizama, hivyo kuwasogeza karibu zaidi na soko lao, kuwasogeza karibu zaidi na ulimwengu wa wafuatiliaji wao ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kujua na kufahamu vitu vingi kutoka kwao. Si jambo dogo na si ishu ya kubeza kabisa kuona msanii anatokea katika tuzo za namna hii. Ni jambo la heshima kubwa, lakini pia ni kitu ambacho sisi kama Watanzania tunatakiwa kujivunia, lakini pia sisi kama Afrika Mashariki pia tunatakiwa kumuunga mkono. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia sakata la bwana Rayvanny Vanny Boy na WCB. Nadhani halina nafasi kubwa sana kama ambavyo inatakiwa kuzingatia katika kukuza na kuendeleza. Je, Wasafi watashiriki kumpigia kula au itakuwaje? Ungana nami sambamba kwenye video zijazo, nitakuletea bonge moja la video mara baada ya watu maarufu na watu mashuhuri kutoka maeneo tofauti tofauti duniani wamemweka kati Diamond Platnumz, lakini pia wakaiweka kati Wasafi na WCB kwa ujumla, huku wakiwatolea maneno ya wazi na fakti za kutosha kwamba ifike mahala sasa waondoke katika midomo ya watu na wasanii wawe makini katika kusaini mikataba ili njaa zisiwapelekee huko. Hii ni Hatua TV with you everywhere.